Sana. Haleluya wapendwa. Haleluya. Lazima na Yesu. Ni mwaka mpya mpendwa, changamuka. Bwana Yesu asifiwe. Ni mwaka mpya, mwaka ule uliopita, huyo ulipita. Huu mwaka ni mpya mpendwa, ni mwaka wa kupokea neno na kufunguliwa. Bwana Yesu asifiwe. Mwaka mpya Yerusalemu. Haleluya wapendwa. Ni mwaka wa kufunguliwa, ni mwaka wa kusikia neno. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Hakika neno limepita na mtumishi wetu, baba yetu wa kiroho, mwenye amepokea haya mafundisho ainue mkono. Mwenye amepokea ainue mkono kwa roho na kweli. Bwana Yesu asifiwe. Tumeinuliwa, tumebarikiwa, tumefundishika. Bwana Yesu asifiwe. Mwenye moyo mzito ndio mwenye anakaa tu kwa kiti na kuumiza kiti. Lakini mwenye amekuja kupokea na kufunguliwa, hakika amefunguliwa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mahali hapa ni neno wapendwa. Yerusalemu ni neno la kufunguliwa. Na maroho ya kuondokewa baki huru. Ukimtumikia Mungu kwa roho na kweli, bila mpaka mpaka. Bwana Yesu asifiwe. Amen wapendwa. Kila mtu najua kwamba katika mwaka huu mpya amebarikiwa na ameinuliwa. Mwenye hajainuliwa katika Yerusalemu mwaka huu hajiulize. Piga konde moyo wako iulize. Ni nini na kufanya uweze kufunguliwa? Ni wewe tumehubiriwa naenda na njia mbili, kwa mganga na kwa Yesu. Vilizi na mifupa ya nguruwe. Jiulize kama ina hizo vitu, enda siku ya leo na ukachome. Kwa imani yako mwenyewe choma. Na useme mimi nasimama na Yesu na nimuone katika maisha yangu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Hakika sitachukua muda mrefu, wacha tuamini na tuombe kwa ajili ya neno, na tunaenda katika kitabu cha Isaya 61 tujifunze mahali pale. Bwana Yesu asifiwe. Tuamini na tuombe. Asante Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Baba yangu ninakushukuru Muumba mbingu na nchi. Baba nasema ni asante kwa majira kama na masaa kama ya Baba. Si kwa uwezo wetu wala si kwa neema yetu Mungu wetu, bali ni kwa neema yako tu na uwezo wako Baba. Tazama Baba, tumesanyika mahali hapa Baba, katika mlima wako wa Yerusalemu Mungu wangu. Baba tazama, tunataka kufundishika Baba. Tazama neno lako limepita na mtumishi wako Bwana uliyoweka mahali hapa Baba, ametufundisha mambo mengi Baba. Nami mwanaye Baba tena nimesimama juu ya madhabahu yako Yerusalemu. Baba naomba kibali na neema, achilia kibali cha neno Mungu wangu. Kila mmoja ameingia mahali hapa afunguliwe Baba, kwani kupitia neno lako Mungu wangu tunapofunguliwa Baba, achilia neema na kibali Baba, kila mmoja moyo wake utakasike kupitia neno Baba, mara ya kushika neno, mara ya kuingia ndani ya watu wako, kufanya Baba asisikie neno, ninakemea na kuharibu na kuteketeza zote katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Achilia utakaso kwa kila mmoja Baba. Tunapoenda kwanza, wacha nianze naye Baba yangu, nisinene yaliyo yangu Mungu wangu isiye milele. Wacha Baba unifundishe basia, kwa maana unaweza na unastahili. Ni katika jina la Yesu Kristo ninaomba na hata kuamini. Vile mmesikia jina langu naitwa Jane. Haleluya. Mwana wa Yerusalemu, mtoto wa Pastor John. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Aya, twende katika neno msomaji. Soma na Mungu akubariki sana. Hapo 61 kuanzia 1.
Amen. Isaya 61 kuanzia 1 nasema, Roho ya Bwana Mungu i juu yangu, kwa sababu Bwana amenitia mafuta niwahubiri wanyenyekevu habari njema. Amenituma ili kuwaganga waliovunjika moyo, kuwatangazia mateka uhuru wao, na hao waliofungwa habari za kufunguliwa kwao.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya wapendwa. Ni mwaka mpya, mambo mapya mpendwa. Mungu ametuita wote tuingie Yerusalemu. Na Mungu amenituma siku ya leo kwa ajili ya madhabahu ya Jehova niweze kutangaza neno lake. Na Mungu amesema ya kwamba yule aliyekuwa na mizigo na yule aliyefungwa, ni wakati wa leo unatangaziwa huru kwa wale waliofungwa baki huru. Bwana Yesu asifiwe. Haijalishi ulifungwa kwa madhabahu gani, hujalishi uliwekewa mitego aina gani mpendwa, wakati wa Katika kupanda mbegu na bado nazidi kuwa na magonjwa. Ufunguliwe wakati ule Yesu anakulipia hiyo yote. Anakuganga moyo wako mpendwa. Uijaisha wala usifikirie viliyopita. Wewe tazama Yesu akutendee. Tazama Yesu akufungue. Tazama Yesu akugange moyo. Kwa moyo wa unyenyekevu. Nyenyekea mbele za Mungu. Nyenyekea mbele za Kristo aweze kukuganga na uweze kuinuliwa.
Amen.
Haleluya. Tusiwe na mioyo mizito mpendwa. Hakuna mahali Yesu atapata nafasi ya kuganga moyo. Bali utakama japo utainuka na mapepo. Lakini ukitaka kufunguliwa na ugange moyo na uendelee katika zile shida ulizokuwa nazo. Mwaka mpya ukuwe na mambo mapya. Fungua moyo wako na nyenyekee mbele za Mungu.
Amen.
Yesu ako tayari kukutumikia na kukuganga moyo.
Amen.
Ako tayari kukaribisha katika kiti chake cha enzi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nikae lakini uachilie yote.
Amen.
Ujue kwamba Yesu anaweza na anatenda. Na ameniganga, sema amekuganga moyo masaka maya. Yeye amekuganga moyo wapendwa. Usirudi nyuma, wewe amini Yesu ameshakuganga moyo.
Amen.
Yale yote piga piga na kusumbua ndani ya moyo, Yesu ameondoa mbali, amepanda kitu chema. Ametoa ile roho ngumu, ile roho nzito. Sasa hii roho nyepesi imepigwa barafu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuendelee.
Amen. Kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa.
Haleluya.
Amen.
Kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa ni mwaka huu. Hakuna mwaka mwingine mpendwa, soma neno.
Amen. Kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa na siku ya kisasi cha Mungu wetu kuwafariji wote waliao.
Haleluya!
Amen.
Mwaka wa kisasi ndio huu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Neno linaendelea kusemaje?
Amen. Kuwaagizia hao waliao katika Sayuni wapewe taji ya maua badala ya majivu.
Bwana Yesu asifiwe sana. Waliokaa ndani ya Sayuni kupewa mafuta baada ya manini majivu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni wakati wa kupewa mafuta mapya mpendwa. Ni wakati wa kuinuliwa ndani ya huduma yako na kupewa mafuta mapya. Ni wakati wa kuinuliwa ndani ya maisha yako na kupewa maisha mazuri. Ni wakati wa kubadilishiwa roho ngumu na kupatiwa roho ya kumjua Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni wakati wa kupewa mafuta ya furaha ndani ya nyumba yako. Furaha. Sio mambo ya kununanuna na kugumaguma kila wakati mpendwa. Ni wakati wa kupakwa mafuta mapya, kuondoa ghasia zote zilizopita. Ni wakati Yesu anakuganga moyo na anakufungua. Anakufungua kila wakati na kila dakika. Anakuinua katika maisha yako.
Amen.
Akikupaka mafuta ndani ya huduma yako.
Amen.
Hiyo hata huduma unayofanya kanisani Mungu anakuinua upya.
Amen.
Haijalishi nyumba ulienda vipi, lakini saa hii tazama Mungu akupake mafuta mapya.
Amen.
Uweze kumtumikia kwa roho na kweli. Kwa matoleo, kwa nini Mungu anapaka watu mafuta mapya?
Amen.
Kulingana na mwenendo wako na unyenyekevu wako mbele ya Mwenyezi Mungu.
Amen.
Haleluya wapendwa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tuendelee.
Kuagiza hao waliao katika Sayuni wapewe taji ya maua badala ya majivu.
Haleluya.
Amen.
Wale wanaolia Mungu katika mlima wa Sayuni, ni wakati wa kupewa maua, ni wakati wa kupatiwa vitu vizuri mpendwa, ni wakati wa kupokea vitu vizuri, si vitu vibaya mpendwa. Wewe inua imani yako siku ya leo upokee.
Amen.
Inua imani yako siku ya leo ubadilike mpendwa. Inua imani yako upatiwe Moto.
Amen.
Usiogope mchawi wala msio mnaomboleza kila wakati.
Amen.
Muwe moto, shetani wakimbie.
Amen.
Muwe moto, hata mchawi akikuona anapiga kona.
Amen.
Kwa sababu namwambia mimi siombolezi. Niliomboleza mwaka uliopita, lakini mwaka huu mimi natangaza injili iliyo.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Injili yenye imejaa mafuta. Injili yenye imejaa utukufu.
Amen.
Unapokuwa mwana Yerusalemu usiwe na imani vuguvugu.
Amen.
Kuwa na imani moto. Inakutetea na inakupigania.
Amen.
Unakaa na imani ukijua mimi siombolezi tena.
Amen.
Katika watoto wangu mimi nitakuwa naona shangwe na nderemo. Katika maisha yangu mimi nitatembea kama mdosi. Na wewe ni mdosi katika jina la Yesu. Kwa maana Yesu ako ndani yako. Hakuna maombolezo tena.
Amen.
Ni kuinuliwa na kufanya nini? Na kuenda mbele na kumtumikia Yesu na finance zinakuja tu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mwenye imani vuguvugu leo inua imani.
Amen.
Uweze kupokea kitu cha kusaidia kupigana na watesi.
Amen.
Bila imani hutaweza mchawi.
Amen.
Bila imani hutaweza yote devil worshiper. Hata huyo agent hutamweza.
Amen.
Kwa sababu wengine agent tunaishi nao ndani ya nyumba. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini unapokuwa na imani strong, anatoka mwenyewe.
Amen.
Hata kama ni mzee wako naishi na hata kama ni bibi yako atajitoa kwa sababu imani yako iko juu na kuwezi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana wewe uombolezi bado unatangaza iwe kwa Mungu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tuendelee.
Amen. Vazi la sifa badala ya roho nzito.
Amen.
Amen. Wapate kuitwa miti ya haki iliyopandwa na Bwana ili atukuzwe.
Haleluya.
Amen.
Vazi la sifa. Baada ya nini?
Ya roho nzito.
Baada ya roho nzito. Kuwa na vazi la kumpendeza Kristo. Kuwa vazi la kale. Chukua vazi mpya. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wacha kuwa na roho nzito, itakufanya ukose vazi la utukufu.
Amen.
Utamkosa uso huyo Yesu Kristo ndani ya maisha yako.
Amen.
Toa yote yanayofanya moyo wako uwe mzito. Wewe mwambie Yesu karibu, kwa maana ameniambia sitaomboleza tena, mimi ni mteule wako. Kwa nini ukae na moyo mzito? Toa moyo mzito, vaa vazi mpya. Vazi ni Yesu Kristo.
Amen.
Akutawale maishani mwako kwa kila shida unayopitia mbele.
Amen.
Yeye anataka vitu vizuri, hataki vitu vichafu. Na unapokaa mtu wa roho nzito hutamwona Yesu. Hata uambiwe na mtumishi wa Mungu kuanzia asubuhi mpaka jioni, anajichokesha kijana wenyewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Toa roho nzito, vae vazi. Kuwa na moyo mweupe, umpende Kristo, mtumikie kwa roho na kweli. Kama anakuja maombi, njoo ombe kwa roho na kweli. Usilazimishwe wala usisukumwe. Ondoa ile roho nzito mpendwa. Panda roho ya kunyenyekea na kubondeka mbele za Mungu. Penda maombi na huyo Mungu aweze kutendea na aweze kukubadilisha.
Amen.
Unapolia unamnasa, utanaswa na nani kama unampenda Yesu? Umetoa roho nzito, umeweka vazi mpya. Na umempenda Mungu aliyeumba mbingu na nchi. Umemwambia Baba, karibu ndani ya moyo wangu. Ile iliyonisumba ya dunia yote, nimewacha 2022. Mimi ni wewe tu nakutazamia Baba. Kwa nini akuacha atakupigania? Unapotoka mahali hapa siku ya leo, toa ile roho nzito. Panda vazi mpya mpendwa.
Amen.
Yesu aweze kukutendea. Kuanzia leo una kazi, kesho utapata kazi. Huna chochote unachokusumbua moyo wako, Mungu atakubadilishia. Kwa maana umevua yale mavazi mabaya na ile roho nzito, umeweka Mungu akutawale. Kwa kila shida ako pamoja nawe, atakupigania ingiako tokako, kwa maana ni yeye mwenyewe amesema.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya wapendwa.
Amen.
Wakristo wengi natufanya sisi tunakosea ama tunakuwa na shaka shaka juu ya madhabahu ni kwa ajili ya roho nzito na kukosa kuamini. Hizo vitu viwili vitatufanya tukose mbingu. Amini, nimekuja madhabahu ya Yerusalemu, mimi nimekuja kumwona Mungu. Na baada ya kumtafuta Mungu mweke rohoni na umpende zaidi, na anakutendea. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Usipende vya Mungu na umpendi. Usipende vya Mungu na umejaza uchawi ndani ya moyo. Usipende Mungu na madevil unatamani mali yao. Usipende Mungu na usherati huku unaenda. Mungu hawezi kukutendea mpendwa. Usifikirie usherati ni kwenda kuzini.
Amen.
Usherati atakuwa na roho mbaya, kaa naye ni usherati kwa sababu roho yako inatembea tembea hivyo hivyo. Ikiwazawaza mambo yasiyofaa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Toa hiyo yote umkaribishe Yesu. Umwone vile atakutendea katika madhabahu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwani sisi tumetendewa kwani sisi tunakaa vipi? Sisi ni wanadamu kama nyinyi. Pia wewe toa hiyo roho nzito inayokusumbua. Utendee vile jana alivyotendewa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Siwezi tangaza injili kama sijatendewa. Nimetendewa mbele mengi hata Yesu hawezi kushuhudia mpendwa. Toa roho nzito, wacha Yesu akutawale uone vile atakupigania. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sema leo kwanza kusema roho nzito toa.
Amen.
Toa roho nzito hata kubarikiwa mbele uinuliwe.
Amen.
Toa hiyo roho. Kwa mama toeni hiyo roho.
Wa mama, mambo ya kusia ufaa muyatoe yote, mvae yale mavazi mabaya, mweke Kristo ndani ya moyo.
Amen. Amen.
Msio mama kuomboleza, muwe mama kupakwa mafuta kila wakati, mama kushangilia kila wakati, kwa maana Yesu ametenda jambo jipya ndani ya maisha yenu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tuendelee haraka haraka.
Amen. Nao watajenga mahali pakale palipoharibiwa, watapainua mahali palipokuwa ukiwa zamani.
Aha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Rudia neno, naona wananiangalia hawajasikia neno.
Amen.
Tengeneza sikio, sikie neno.
Nao watajenga mahali pakale palipoharibiwa.
Utajenga mahali pale palipoharibiwa, mahali pa kale mwaka iliyopita. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Uliharibiwa mambo mengi mpendwa, ndoto zako ziliharibiwa. Ulikuwa umejaa una ndoto ya kufanya kitu fulani, iliharibiwa na mtesi wako. Bwana Yesu asifiwe. Si tumetoka kuhubiriwa na baba yetu katika Kutoka.
Amen. Ndio.
Sasa hivi tukaambiwaje? Mtesi wako wa karibu, mtesi. Sasa unaambiwa yeye ako tayari kupainua mahali pale palipofanya nini? Haribiwa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Uliharibiwa ndoa yako, ni wakati wa kuinua ndoa yako tena. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Uliharibiwa maisha yako, ni wakati maisha yako yarudi tena.
Amen.
Lakini umwambie Kristo, yeye anaweza, atatenda hayo yote, kwa maana amesema mwenyewe.
Amen.
Palipoharibiwa patainuliwa tena. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Imani iliyoshushwa na mambo ya dunia, Mungu anainua tena. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mtu aliyeshushwa kiimani, sasa ni wakati wa kuinuka kiimani. Ni mahali pa kuinuka tena, si mahali pa kuzama.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ni mahali pa kuinuka mpendwa. Bado ulikuwa una shida za magonjwa, ni wakati magonjwa mambo yake kalas, ni mahali uzima unainuliwa tena ndani ya maisha yako.
Amen.
Wewe amini Yesu, Yesu atende. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amini huyo Kristo akupigania kwa kila jambo. Kwa maana mahali paliposhushwa wakaona hao wachawi na waganga hutaweza, naye Yesu wakati anachukua nusukani, anataka kuinua mpaka washangae, anataka kubadilisha maisha mpaka walie. Mungu anasema atakuinua.
Amen. Amen.
Mahali palipoharibika atapatengeneza tena. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unyenyekee na umwite Yesu kwa roho na kweli, atakutengenezea haja ya moyo wako.
Amen.
Haleluya.
Amen. Watapainua mahali palipokuwa ukiwa zamani, watatengeneza miji iliyoharibiwa.
Aha. Haleluya.
Amen.
Ile miji iliyoharibiwa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Zile imani za watu zilizopotea. Sisi ni wanadamu, tena sisi ni hekalu za Mungu. Sisi ni miji za Kristo. Tunapokaa mahali hapa, ujue ni hekalu ya Mungu. Tengeneza hekalu ya Mungu. Unaambiwa mahali hiyo mji iliyoharibika, Mungu anatengeneza huyo mji tena, unainuliwa tena.
Amen.
Huduma yake iliyoharibiwa wakati huu ni wakati wa kuinua huduma. Ulizikwa katika madhabahu, unatolewa huko.
Amen. Amen.
Ulipelekwa katika bahari, unatolewa huko. Huduma yake ifanye kazi kwa jina la Yesu.
Amen.
Si wakati wa kufinyiliwa mpendwa, wakati wa kufinyiliwa iliisha.
Amen.
Si wakati wa kuachilia yote ya kumwita Kristo. Na Yesu Kristo akutetee kwa kila jambo.
Amen.
Ni wakati wa mji kuinuliwa.
Amen.
Kama ni mji wako wa kidunia itainuliwa.
Amen.
Kama ni mji wa kiroho utainuliwa. Bora tu mwamini huyo Kristo akutendee.
Amen.
Kama ni nyumba iliharibiwa, Mungu alienda, boma ulikuwa nalo lilisambaratika, ng'ombe zilikufa, zingine ziliibiwa.
Amen.
Mungu ni wakati wake anachukua usukani. Anataka kurejesha na kutengeneza mji mpya ndani ya maisha yako.
Amen.
Ufurahie kama mteule wake. Kwa maana kwa Yesu hakuna anaye kilio.
Amen.
Sisi hatuombolezi, sisi ni kupokea nini? Vilio vitu vizuri kama maua ya kupendeza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tuendelee.
Amen. Mahali palipoachwa kizazi baada ya kizazi, na wageni watasimama na kulisha makundi yenu, na watu wa kabila nyingine watakuwa wakulima wenu.
Haleluya. Haleluya.
Amen.
Sisi uyani ulihangaishwa maisha yote. Lakini Mungu anatengeneza wale wa kutoka kule watakuwa wafanya kazi wako katika maisha yako. Kwa maana umeacha yote ya kale, umemrudia huyo Kristo. Ni wakati wale waliokupiga vita sasa utawaandika, watakuwa wafanyakazi wako.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa maana umeacha ya kale, umemkimbilia Kristo.
Amen.
Sasa wale waliokupiga vita waliokuwa na kuroga, ni wakati wao sasa kufanya kazi ndani ya nyumba yako. Ni wakati wa kufanya kazi ndani ya mashamba yako. Ni wakati wa kuwa wageni wako kila wakati. Kwa maana watawalisha, watawanywesha, watakuwa na jukumu, lakini wewe Mungu
Amen.
Wewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Watakuwa wageni ndani ya nyumba kila wakati. Kwa sababu ya shida sasa zimegeuka.
Amen.
Walikuwa wanaona wewe ni mtu wa kilio, kile kimewabadilikia. Sasa umechukua furaha na utajiri. Umechukua nguvu na uwezo na mamlaka. Sasa hao watakuwa na kulio, waombe, uwape kukula, uwasaidie, kwa maana walikuwa wanakucheka, vicheko vimebadilika. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unapokuwa ndani ya Yesu, wewe simama na Yesu. Usiogope wala usiwe naomboleza. Unapoomboleza vilio vyako vitaenda kwa wale waganga.
Amen.
Lakini wewe kuwa jasiri usimame, watabadilisha wote, watakuwa chini ya nyayo zako. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Watakutumikia wewe.
Amen.
Usiogope mpendwa. Simama na Yesu na mngoje Yesu akutendee.
Amen.
Tuendelee.
Amen. Na wageni watasimama na kulisha makundi yenu, na watu wa kabila nyingine watakuwa wakulima wenu na watunzaji wa mizabibu yenu.
Amen. Tuendelee.
Amen. Bali ninyi mtaitwa makuhani wa Bwana, watu watawaiteni wahudumu wa Mungu wetu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hao wote watakuwa wakulima wenu. Haleluya.
Amen.
Na wao watakuja kuitwa kuhani wa Mungu, mhuduma wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Umekuwa kuhani wa Mungu sasa, wewe ni mtumishi ndani ya nyumba ya Mungu. Waliokucheka saa hii wataanza kuwa watumishi wako kule manyumbani mwako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Utakuwa unamwambia siku ya Jumapili, kwa maana tumeambiwa siku hiyo tuipatie heshima. Lakini kuanzia Monday mpaka Jumamosi wanafanya kazi ndani ya mji wako. Bwana Yesu asifiwe. Na wewe utaitwa kuhani wa Mungu.
Amen.
Kwa maana Mungu amekubadilishia, Mungu amekutendea, Mungu amekuinua kupita ile matendo yako unayotendea Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Walikuwa wanakucheka nyakati zilizopita, lakini saa hii ni wakati wa mavuno. Kuwa tayari kwa mavuno. Kwa maana tunaambiwa sasa nimefika.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa ni wakati wa kuwa jina mpya. Unaitwa kuhani, unaitwa mtumishi wa Mungu, unaitwa mhuduma kwa yale matendo yako uliyomlia Mungu. Ya kale 2022 yameisha. Sasa 20 hii tuko nayo ndani yake hii ni mwaka wa mafanikio na kuinuliwa mpendwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Usiwe na shaka, wewe mgoje Mungu.
Amen.
Tulia, waliokucheka watakuja kupiga magoti.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Waliokuweka ngoma na msengenyo maana mjaribu watakuita wewe mbarikiwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Watakuja chini ya nyayo zako kusema mama, tupeleke mahali ulipoenda. Sasa wanasema unaenda kwa mganga, lakini Yesu anataka kujitukuza.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Katika pilika pilika unayopitia mateso na mambo yasiyoeleweka, wakati ndio mpendwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kaa chonjo ukijua Yesu anakupigania. Usiwe na shaka, weka roho yako ipigwe pasi. Kwa maana mtetezi yuko karibu sasa, amefika kukupigania.
Amen. Amen.
Anataka kukupa jina mpya.
Amen.
Anataka kuondoa majina ya kale.
Amen.
Unaitwa majina yasiyofaa. Wanakuambia nenda kwa kanisa isiyofaa. Watajua kanisa hii kuna Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna Mungu wa kweli anayebadilisha watu waliokuwa na kilio. Mungu yuko mahali hapa, anaenda kukupa majina mpya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ubarikiwe sana mpendwa. Usilie, Mungu anazidi kukuinua na kubadilisha. Amen.
Amen.
Mungu anaweza na Mungu anatenda. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Usiwe na shaka. Unapokuja mchana na usiku, unapokuja kila wakati, Yesu anakuona. Ni wakati wa kuitwa jina mpya.
Amen.
Wakati wa kupewa matunda, ni wakati wa kuvalishwa vazi mpya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Usiwe na shaka, wewe tulia, ngoja Mungu atende kazi yake.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Twende ukimalizia.
Amen. Bali ninyi mtaitwa makuhani wa Bwana, watu watawaiteni wahuduma wa Mungu wetu. Mtakula utajiri wa mataifa na kujisifia utukufu wao.
Haleluya!
Amen.
Tutakula utajiri wa mataifa na kujisifia nini?
Utukufu wao.
Utukufu wao. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni wakati ndio mpendwa.
Amen.
Ni wakati huu wa kuvuna ya mataifa. Wewe mteule wa Mungu stahili kula vitu vya taifa. Bwana Yesu asifiwe. Ni wakati wa kufanya huduma za Mungu ukibariki wale wengine.
Amen.
Ni wakati wa kuwaombea, ni wakati wa kuwafungua. Bwana Yesu asifiwe. Ni wakati wa ukaya wa kuletea.
Amen.
Haleluya. Ni wakati si wa kulia, ni wakati wa kushangilia na kupiga shangwe na vigelegele.
Amen.
Kwa maana Yesu anataka kutenda jambo jipya ndani ya maisha yako.
Amen. Amen.
Ulikuwa unalia, ulikuwa unaona umewezwa. Hakuna cha kuwezwa, ni wewe unataka waweze. Mtego unatega na unataka watege. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wanakuhangaisha miaka iliyopita, lakini saa hii ni mwaka wa kuona utukufu wa Bwana. Haleluya.
Amen.
Kaa ukijua kwamba Yesu ni wakati anakupigania. Kilio Yesu anafuta, machozi anamwaga, kila kitu wakati imefika ni huu.
Amen.
Yesu anamaliza yote. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Amen. Badala ya aibu yenu mtapata maradufu, na badala ya fedheha wataifurahia sehemu yako.
Haleluya.
Amen.
Wakati wa aibu ni wakati sasa kupata nini? Marudufu inakuja mpendo. Bwana Yesu asifiwe sana. Waliosema watakuwa na aibu, utapata aibu. Katika madhabahu utaenda kuabudu Yerusalemu, utapata aibu.
Amen.
Ndio unafunguliwa kama washangae. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Walisema wao wanalaana kwa makanisa.
Vibaya. Hapo ngoja kupigania. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Aibu itakuwa furaha. Wanaogoja wameweka mtego, wanasema tunamwangalia, ngoja waone ukiendesha Prado. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja waone ukifunga harusi. Aibu yao itakuwa furaha kwako. Bwana Yesu asifiwe. Ile aibu nakutakia itakuwa kwao.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Katika madhabahu ya kupigania mpendwa.
Amen.
Enda tu kwa upole na unyenyekevu, ngoja uone maajabu.
Amen.
Wanasema utaolewa harusi, harusi tutafunga Yerusalemu.
Amen.
Wanasema wewe ni kilipita njia makanisa, umesimama Yerusalemu.
Amen.
Kazi ni kupiga injili na kutengeneza neno la Mungu lisonge mbele. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Watangoja sana. Watangoja ingia kwa mabanki. Watangoja sana ukiwa nani? Driver kwa kampuni nyingine. Haleluya.
Amen.
Wanasema mtoto ametuchokesha. Watakuwa wewe ukipita unaitwa kansela. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wanasema he, kumbe tulikuwa tunajua tumemaliza, kumbe na nainuka. Ndio Mungu ameanza kazi yake. Shetani amefika mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Ni wakati wa Mungu ameanza kazi.
Amen.
Hii aibu anangoja kwako ataiona wenyewe ikiwarudia wenyewe. Haleluya.
Amen.
Usife shaka. Usiwe na shida yoyote, hata moyo wako iwe na shaka. Wewe ngoja Mungu akutendee. Amen.
Amen.
Malizia.
Basi katika nchi yao watamiliki maradufu, furaha yao itakuwa ya milele.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Katika nchi sisi tutakuwa tunapanda vitu vya kueleweka na tutakuwa tunavuna kila wakati. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hatutakuwa na vilio. Kama uko kazi, kazi yako itainuka. Kama uko na nini, kitu yako itasonga mbele. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hautakuwa mtu wa shaka shaka.
Amen.
Mtu anangoja kukuibia, atangoja ndio utamuibia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anangoja mimi nitaweka chuma ulete. Hakuna chuma ulete itaenda kwake. Chuma ulete itarudi kwako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana chochote unachotoa Mungu anabariki.
Amen.
Haleluya. Na wewe mkamilifu wa kutoa, ndio Mungu aweze kukupigania.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa maana yule anayetoa ndio Mungu anazidi kumzidishia. Mungu atakupigania kupitia ile zaka yako na fungu lako. Lakini unapokosa kutoa, dumadu na nini zitaingilia ndani, zitaanza kukula hizo baraka. Naye Mungu anakuambia saa hii utakuwa mbarikiwa na utainuliwa kupitia nini? Uaminifu wako na unyenyekevu wako. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tunaposimama tusimame na neno la Mungu. Tusingoje aibu kutupata kupitia viwango naye tena kwa roho na kweli, hakuna aibu itakupata. Utakuwa kuinuliwa. Maradufu itakuwa inaingia kwako. Wanaongoja wewe ulie utalia, watakuwa kubariki. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tuendelee kumaliza.
Amen. Maana mimi Bwana naipenda hukumu ya haki, na uchukia wivu na uovu.
Amen.
Amen.
Mungu anapenda hukumu wa haki na anachukia wivu na uongo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Upendo unapokuwa umekuwa katika mji wa Yerusalemu, mahali katika madhabahu matakatifu, jiepushe na hizo vitu. Utamwona Mungu akikutendea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama wewe unajua ni la, simama na la. Kama unajua ni ndio, simama na ndio. Bwana Yesu asifiwe. Ndio uache wivu, usiwe mchawi.
Amen.
Unapokuwa na wivu utageuka kuwa na roho ya uchawi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wivu wa kuonea huduma mwenzako. Wivu wa kuonea mwenzako amevaa nguo mpya. Wivu wa kuonea mwenzako ameshuka nywele nzuri. Hii ndio vitu Mungu havitaki. Hakuna baraka utapewa Yerusalemu. Haleluya.
Amen.
Hakuna kuinuliwa utainuliwa. Aibu inataka kwa wapenzi, aibu itarudi kwako. Kwa maana una wivu na una uongo. Hausemi kweli. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kitabu kina baraka, kinakuinua kila jambo. Lakini unapokuwa na hizo vitu viwili, hakuna kubarikiwa. Haleluya.
Amen.
Tusemezane ukweli. Hakuna kuinuliwa. Kama ngoja Mungu atakupigania huduma inuke, ndio huduma itashushwa. Kama unangoja wewe utapata mume mzuri, hakuna, kwa sababu na wivu na uongo ndio ndoa itaenda chini. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini wacha yote, umngoje Yesu, umuone akikutendea katika maisha yako. Haleluya.
Amen.
Amen.
Amen. Amen. Nami nitawalipa malipo katika kweli, nitaagana nao agano la milele.
Amen.
Amen.
Soma neno tuendelee tukimaliza.
Amen. Na kizazi chao kitajulikana katika mataifa, na uzao wao katika kabila za watu.
Aha. Haleluya.
Amen.
Kizazi chao kitajulikana mataifa, changu na chako.
Katika mataifa.
Hivi vizazi vyetu vitajulikana mataifa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kupitia yale matendo tunayotenda katika Sana. Lakini kupitia kunyenyekea mbele za Mungu na kushika amri za Mungu, sheria za Mungu, na kunyenyekea na kubondeka na kumtii mtumishi wa Mungu. Ni kuhani mwetu Mungu aliyemweka madhabahuni. Unapotimiza hizo vitu, hakuna budi kizazi chako kitasonga nchi zote za ulimwengu wote. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Malizia.
Amen. Na kizazi chao kitajulikana katika mataifa, na uzao wao katika kabila za watu. Wote wawaonao watakiri ya kuwa wao ni kizazi kilichobarikiwa na Bwana.
Haleluya!
Amen.
Hao wote waliokupiga vita, waliokutakia mabaya, watakiri wajue kwamba hicho kizazi ni kile kiliobarikiwa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kizazi cha Yerusalemu kimebarikiwa mpendwa. Unapoingia mahali hapo unabarikiwa na nena baraka zako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mahali hapa kumebarikiwa mpendwa. Huu ni mji uliobarikiwa. Unapoingia mahali hapo, wewe shusha moyo wako. Ungoje baraka za Mungu kuja kuwa ukisonga nazo. Haleluya.
Amen.
Lakini kwa uaminifu na utu wema na kuacha wivu na uongo, na muone Mungu akikubariki, akikuinua, akikutendea, akikupigania katika watesi na maadui.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Jamani, simbarikiwe sana.